Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko nyuma mnanisikia? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Vero, nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia sana siku ya leo. Nimefurahia sana siku ya leo kama ibada ya youth. Ni mimi ndio naleta neno. Bwana asifiwe. Si jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Wengi walitamani siku kama leo ifike waweze pewa nafasi kama hii, lakini hawakupata. But mimi Mungu akaamua siku ya leo ikuwe ni mimi. Bwana asifiwe. Narudishia Mungu shukrani kwa kunipea hii nafasi. Nataka nishukuru bishop wetu na mapastors na viongozi wote wa kanisa kwa kukaa chini na kutusikiza siku ya leo. Nimesema jina, naitwa Vero. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo nataka tuongelelee siku ya leo ambayo imekuwa ikihappen kwa hii generation yetu, lakini naamini siku ya leo kitambo tumalizie ibada. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa amenena na moyo wako, Mungu atakuwa amekusaidia na mahali ulikuwa umekwama, Mungu atakuwa amekukwamua. Bwana asifiwe. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako mchana wa leo, nasema ni asanti kwa nafasi ambayo umetupea kama vijana kukua kwa nyumba yako siku ya leo, na asante kwa kutupea ibada. Baba, nasema ni asanti hata kwa neno ambayo umenipea ninapoleta kwa watu wako, mfalme wa ajabu. Wacha wakaipokee na hekima, mfalme wa ajabu, ikafanye kazi katika maisha yao kulingana na mapenzi yako, mfalme wa ajabu. Naondoa kila roho ya confusion, mfalme. Ninaponena neno lako, mfalme, wacha ukanitumie kuleta neno lako kwa watu wako, mfalme. Kila pingamizi Mungu nimeondoa kwa ibada ya leo, mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu na ukuu uaminifu wa jina lako. Amen. Bwana asifiwe. Leo nataka tuongelelee mambo kadhaa kwa kanisa. Kwa nini makanisa zetu za siku hizi hazisongi mbele? Kwa nini haziendelei? Bwana asifiwe. Umekaa hivi ukiangalia kwa nini dunia inakaa nikaa inaendelea, but sisi kwa kanisa tuko tu mahali pamoja, hatusongi mbele, tunakaa mbuzi imefungiwa mahali, iwezi songa kukula ile nyasi iko pale, lakini inataka ile nyasi but iwezi ifikia. Kwa nini sisi kama kanisa hatusongi mbele? Bwana asifiwe. Mimi nishakupea adhimu. Kwa nini kanisa zetu za siku hizi hazisongi mbele? Kwa nini sisi kama watu wenye tumeokoka hatusongi mbele, hatubadiliki? We are just rotating in one place. Kila wakati tunaomba, tunaamini Mungu, lakini hatusongi, hakuna kitu ina change. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ambayo inafanya hatusongi mbele kama watu wenye wameokoka, kama Wakristo. Point number 1, ignorance of spiritual identity. Bwana asifiwe. Ignorance of spiritual identity. Tunaipuuza mambo ya kiroho. Identity yetu ya kiroho tumeipoteza. Bwana asifiwe. Maka utatuwekea Hosea 4:6. Hosea 4:6. Napenda nikisomewa. Mtu atanisomea na Kizungu si Kiswahili.
My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I also ignore your children.
Bwana asifiwe. Kwa nini kanisa ya siku hizi hatusongi mbele? Tumeitwa na Mungu, yes. Tuliitwa tukaitika, tukakuja tukasema tumekubali kazi. That why are we stagnant? Why are we not moving forward? Why is it that there is no change in the house of God today? Siku hizi hata watu hawamchi Mungu tena, watu hawaogopi Mungu, wanafanya mambo zao venye wao wanataka. Bwana asifiwe. Na hapa maandiko inaniambia, inasema my people are destroyed from lack of knowledge. Bwana asifiwe. Tunakosa knowledge kwa nyumba ya Mungu. Tuliitwa tukapoteza identity ya kwanza yenye tuliitiwa. Ile the first call that God called us.
Ile siku uliitwa wa kwanza ukaokoka ukaamini mimi nimeokoka nitafanya kazi ya Mungu. Mbona hekima ilipotelea kwa njia? Mbona tuliacha kazi ya Mungu ikapotelea kwa barabara, tukabaki tukifanya vitu zetu kama watu wenye wameokoka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tulitoka kwa njia za Mungu kitambo, ni mwili tu tunaleta kwa kanisa, lakini sisi wenyewe hatukuangi kwa kanisa. Why? We lack wisdom, we lack knowledge, we hate directions. Bwana asifiwe. Tunataka tukae kwa Mungu, tutumikie Mungu, lakini asitudirect. Ni sisi tumpe instructions venye anafaa afanye na life zetu. Bwana asifiwe. Haiwezi enda hivyo. That's why tunakuwa kwa kanisa tumeokoka, lakini watu wa nje they are doing better than us. Why? Wanafata instructions za master yao. Kwa nini wewe usifate wa wako? Bwana asifiwe. Kwa nini sisi hatufati za Mungu? Hakunanga mtu anabeba mtoto kama hajabeba mimba. Bwana asifiwe. Lazima mama akubali kubeba mimba ndiye apate mtoto. Lakini wengi wetu tunataka mtoto bila kupata hiyo mimba, haiwezekani. Bwana asifiwe. Tunakaa venye tunataka, tunafanya mambo venye tunataka. Zile instructions zenye tulipewa za kwanza, ile identity tuliitiwa tukaambiwa ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, tutaurithi ufalme wa mbinguni. Lakini wacha niwaambie ukweli, salvation is for free. Anyone can get saved, but maintaining it is quite expensive. It's not for free. Bwana asifiwe. Maintaining salvation is not for free. Mtu asikudanganya sasa ukishaokoka utarithi ufalme wa mbinguni. Hakuna mali unaenda kama hujafanya kazi. Amen. Uendi huko. Utaionea tu huko juu ati mbinguni iko huku, lakini kuenda uendi. Bwana asifiwe. Tumekataa kuongozwa na Mungu. Tunataka kuitwa wana wa Mungu, lakini hatutaki kuongozwa na yeye. Bwana asifiwe. Inawezekana kweli? Haiwezekani. We have rejected the knowledge of God. And hata Mungu amesema atatukataa. Atatukataa kukua viongozi kwa nyumba yake. Juu tumekataa tuongoza. Unaongoza nani kama Mungu akuongozi? Bwana asifiwe. Si afadhali ukae chini ukuwe mshirika wa kawaida? Bwana asifiwe kanisa. Tuwekewe Jeremiah 5:21.
The Bible says, "Hear this, you foolish and senseless people, who have eyes but do not see, who have ears but do not hear.
Endelea kidogo Makau.
Should you not fear me, declares the Lord? Should you not tremble in my presence? I made the sand a boundary for the sea, an everlasting barrier it cannot cross. The waves may roll, but they cannot prevail. They may roar, but they cannot cross it."
Bwana asifiwe. Rudisha juu kidogo. Hapo 21 uiweke hapo, yes. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia ati hear this you foolish and senseless people. Bwana asifiwe. Imagine mpaka Biblia inatu describe as foolish and senseless people. Ni kama huku tumebeba tu kichwa but ni mkebe. Hakuna kitu inafikiria huku ndani. Bwana asifiwe. Atufikirii kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Atufanye kazi ya Mungu venye Mungu anataka. Tunataka tufanye venye sisi tunataka, lakini tu expect mazao ipatikane. Hakuna mazao. Ambia neighbor yako haikuji hivyo hivyo. Haikujangi hivyo hivyo. Kazi lazima ifanywe. And in order for God to avoid calling us foolish and senseless people, we have to allow the Spirit of God to operate in our lives. We have to allow the God himself to direct us. What is the work of the Holy Spirit? He's there to advise us, to direct us to where we can't. Mahali hujui, Mungu lazima ingililia kuonesha ukifata hii njia uende hivi, utafika pale. Lakini hizo tumekataa. Lakini tunataka mazao. Bwana asifiwe. Kanisa za siku hizi hazibadiliki, hazisongi mbele. Juu tumekataa zile njia ambazo tunafaa tufate, tuna copy the world. We are copying the world and want to use the worldly method to increase the word of God. Haitakuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Tunafanya vitu venye watu wa dunia inafanya, lakini tunataka mazao itoke ni kama ni Mungu ndiye alifanya. Kama ni shetani alikupea ni yeye ndiye akubariki, si Mungu. Hakuna Mungu hapo. Hakuna Mungu hapo. Huwezi zichanganya zote mbili. Huwezi changanya. It's either uamue utatumika kwa madhabahu, utatumikia Mungu, tutafanya kazi ya Mungu venye Mungu alisema, ama tutaenda na njia zetu zenye sisi wenyewe tunataka. Na tafadhali, kama unataka kukaa kwa njia zako, hutaki kuongozwa na Mungu, kaa nje, usikae ndani. It's better to stay outside than to confuse yourself in the house of God. Praise God. Paka inafika mahali Biblia inatuambia that you foolish and senseless people. Bwana asifiwe. Na hata wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kabisa yenyewe hii kitu inaongea ni ukweli. Hii Biblia inasema ni ukweli. Si mimi niliandika hiyo, hata mimi nikusoma nilisoma. Bwana asifiwe. Tumekataa kabisa kulindwa na kuongozwa na Mungu. Zile njia Mungu anatuambia tufate, hatutaki hiyo. Unataka shortcut zako, alafu unakuja hapa unatupea ushuhuda za uongo. Bwana asifiwe. Ati ni Mungu alinitendea, na kwa roho yako unajua si Mungu. Si Mungu ametenda hiyo, ni wewe na njia zako za kona kona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe church. Makao tuwekee Romans 12. Romans 12 verse number 2.
Do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Then you will be able to test and approve and what God's will is His good, pleasing, and perfect will.
Bwana asifiwe. Sisi tunatafuta zile njia za dunia ndio tunaleta kwa Mungu, tunakuwa comfortable nazo. Siku hizi hata watu hawaogopi madhabahu. Mtu anaenda anafanya venye anataka, anakuja tu kwa madhabahu, amerelax, ako very comfortable. Wakati wa Musa, wakati wa kitambo, Mungu alikuwa ana strike watu kwa madhabahu. Imagine kama alikuwa ana strike sasa angekuja hapa. Wewe uko sure ungekuwa hai? Uko sure wewe ungekuwa hai? Bwana asifiwe. We have welcomed the world into the church. Tabia za nje tumeileta kwa kanisa. Instead of welcoming God, aokoe wale mioyo azilete kwa kanisa, sisi tumechukua tabia za huko ndio tunakaa nazo kwa madhabahu, ndio tumeamini kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumechukua njia za nje tumeleta kwa madhabahu. Tunataka watu waamini kupitia hiyo. You are leading so many souls in hell, pretending that you're leading them to heaven. Bwana asifiwe. Tunaongoza jehanamu, si mbinguni. Tunaongoza jehanamu, si mbinguni. Hatuwapeleki mbinguni. Watu wa Mungu tulikataa direction. Tumekopi venye dunia inafanya mambo yao. That's why unaenda kwa baa, unapata baa watu wako wengi wamejaa. Unakuja kwa kanisa unashindwa tangu watu waanze kuokoka, kwa nini hii kanisa haijai? Wanakuja kwa kanisa wanapata tabia zao za huko ndio ziko kwa madhabahu, wanaamua kukaa huko. Bwana asifiwe. Point number 2. Lack of surrender. Lack of surrender. First Thessalonians 5. Msomi alienda. First Thessalonians 1, First Thessalonians 5:19.
Do not put out the spirit fire.
Yes, do not put out the Spirit's fire. Bwana asifiwe. Siku hizi tumeizima. Bwana asifiwe. Tumeizima mioto ya Roho Mtakatifu kwa hekalu ya Mungu. Tumealika roho za kimapepo kwa madhabahu. Na ndio zinahudumu. Bwana asifiwe kanisa. Za Mungu tumezitoa nje, tumekataa kufuata maagizo za Mungu, tumealika zile za Roho, za Lucifer na agency zake. Tumewapea kazi, wao wanatuhudumia. Unapata mtu anataka miracle za haraka. Unaenda mahali si unataka kanisa yako iendelee. Unaambiwa ukichukua hii chumvi kabla watu wakuje church ukuu umeweka kwa kila kona ya kanisa, watu wanakuja mapema, alafu unatuambia Roho Mtakatifu alileta watu, Mungu tuliomba ukatenda. Hukuomba. Hata Mungu anajua hukuomba. Kanisa, Bwana asifiwe. Mnatulianga hivyo? Ha? Bwana asifiwe. Hey. Niekee John 15:4. Mi sitakaa, sitakula time yako mrefu. John 15:4.
Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me.
Bwana asifiwe. Kama umekataa Roho Mtakatifu, ni Yesu utakubali? So huyu ni Yesu ndiye alikuwa anatuambia remain in me and I will remain in you. Wewe utakubali Yesu kama umekataa maagizo ya Roho Mtakatifu? Juu wakati alienda alisema sitawawacha kama yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu awe msaada wenu. Wewe hutaki hata kusaidiwa, uko na njia zako. Halafu sana unataka kuja hapo unatuambia, oh, inueni mikono, nataka kuambia Mungu anatenda, Mungu anaweza, Mungu anainua. Wacha kutudanganya. Bwana asifiwe. Wacha kutudanganya. And the foolishness makes you think among the congregants in church no one has the spirit of discerning. Hakuna mtu kichwa yako inakuambia hatuwezi discern hii si ya Mungu. Bwana asifiwe. Na paka unatoa ushuhuda ukilia, unatoa machozi. Na yule mtu amekuwa Heaven's Gate wiki moja ametoka huko amekuja church, akikuangalia hivi anaona hii si Mungu, hii si Mungu, huu ni Lucifer amejificha kwa huyu mtu akijifanya Yesu lakini si yeye. Bwana asifiwe. Tunajifanya sana kwa kanisa, tunakuwa tumeokoka lakini hatujaokoka. Tunaokokanga sura na nguo, hata nguo zingine hazikuangi zimeokoka. Huwezi kuwa umeokoka na unakuja church na crop top, haiwezekani. Bwana asifiwe. Haiwezekani, haiwezekani. Turudi kwa ile mwito wa kwanza. Ukiokoka wakati uliingia kwa kanisa, ulipelekwa discipleship. Mzee wa Ithaka anafanya hiyo kazi pale. Uambiangi mambo ya kuvaa? Si anawaambianga? Alafu kuja hapa unatukuja kututolea ushuhuda na crop top. Wachana nayo, wakaa na ushuhuda wako hatutaki. Bwana asifiwe. Hiyo ushuhuda kaa nayo ujiekee. Ile siku utajifunza kuvaa ukienda kutoa ushuhuda kwa nyumba ya Mungu, ukuje utupee, tutakusikiza. Bwana asifiwe. Hiyo siku tutakupea masikio, tutaisikiza na hata tutafata njia zako. Bwana asifiwe. So tunaambiwa we lead by example. Which kind of example are you giving us? Are we supposed to follow that? To believe that it's God working in you? Bwana asifiwe. Mambo zinafanya kanisa siku hizi hazisonge mbele. Tumekataa kabisa. Hatutaki kukaa kwa Yesu, hatutaki kuvumilia. Hapo kwa kuvumilia ndio hatukuangi. Ai, nikuje nipewe ushuhuda hapa na Rahabu niambie mimi Mungu amenipea plot na sijui pesa alitoa wapi. Sijui. Bwana asifiwe. Pia pressure inapanda.
Hata mimi nataka shamba kama ile ya Rahab, sitaki kama yako. Nataka yangu yenye Mungu aliumba kwa jina yangu, yenye iliwekwa na jina yangu ndio mimi nataka, si kama yako. Bwana asifiwe kanisa. Kwa nini kanisa zetu za siku hizi hazisongi mbele? Point number 3. Wrong leadership. Wrong leadership kwa makanisa zetu siku hizi. Makao utatuwekea Exodus 1 verse number 8. Tutasomewa mpaka 10. Wrong leadership. Wetu wenye hawafai hata kukaribia madhabahu ndio tumewawachia madhabahu.
The Bible says, then
Exodus 1:8.
120, 1:8, the Bible says, then a new king who did not know about Joseph came to power in Egypt.
1:8. Endelea.
Look, he said to his people, the Israelites have become much too numerous for us. Come, we must deal shrewdly with them, or they will become even more numerous. And if war breaks out, we'll join our enemies, fight against us, and leave the country.
Bwana asifiwe. Unajua kwa nini kanisa zetu haziendelea, hazisongi mbele? Tumeweka viongozi very greedy, very selfish leaders are the ones leading the churches today. Hazitaki kuona wengine wakiendelea, hazitaki kuona mabadiliko. It's all about them. Kila mahali wanazunguka, wache tu ikue ni wao. Bwana asifiwe. Nyumba ya Mungu haiwezi songa mbele ikiwa hivyo, haiwezi endelea. Hata nguvu za Mungu haziwezi fanya kazi hapo. Bwana asifiwe. Paka wale wanafinyiliwa ifike mahali waanze kulia, walie, Mungu asikie machozi yao. Ndio napo Mungu atatuma mtu akuja aokoe. Bwana asifiwe. Si machozi ya wana wa Israeli ilifikia Mungu ndipo Musa akazaliwa. Bwana asifiwe. Tumeweka viongozi wabaya, viongozi hata hawamchi Mungu, wanafanya vitu zao na huko, wanakuja kwa nyumba ya Mungu, hawaambiliki. You can't correct them, they know everything. Mr. Noah and Mrs. Noah, they know everything. Si Noah wa Bible, Noah wa kujua, Noah the Jewish one. Bwana asifiwe. Correction tumekataa. Viongozi hawataki kuambiwa, hawaambiliki. Good of the goodest ni wao, best of the best ni wao, the perfecters. Bwana asifiwe. Tukirudi kwa zile enzi kabla viongozi wachaguliwe, watu wanaingia kwa maombi, Mungu anawachagulia viongozi, kanisa zitaendelea. Hata ule manager wa ile baa ataokoka. Imagine a manager wa baa hakuje huku na Pastor Maggie alikuwa kwake usiku jana, akipewa kamnywesi, apate ni Pastor Maggie ndio kiongozi kwa wamama. Anasema hata huyu anaongozanga wamama kwa kanisa. Hey. Alafu apate chairman ni yule waliendanga nao kwa mganga na kuanga huko sijui huko kwenye walienda. Ni huyo ndio chairman. Anaona sasa wanakaribisha chairman wa kanisa kuja wasalimia, anashindwa, aya, huyu ndio chairman. Ha? Ah, kumbe huku mimi naweza kuwa pastor. Bwana asifiwe. Kama huyu ndio chairman, mimi naweza kuwa pastor huku. Kama huyu ndio chair lady, mimi ndio naweza jifanya ni nabii kwa hii kanisa. Na nitawatabiria watakubali. Juu hawaoni kitu. Bwana asifiwe. Unajua shetani anaingianga aje kwa kanisa? Shetani anaangalianga hiyo kanisa wanakuanga wanatamani nini sana. Anaonanga. Si wanasemanga kuna watu watatu huwezi wadanganya. Huwezi danganya Mungu na shetani na wewe mwenyewe huwezi jidanganya. Anachunguza vizuri, anaona wanataka hii. Anaenda anatengeneza msichana mrembo huko kama ni praise. Wanataka praise and worship. Wanapenda kitu fulani specific kwa praise. Anaenda analeta exactly mwenye nako hiyo kitu mnataka. Analeta, kumbe ni photocopy. Bwana asifiwe, si original. Halafu unaona huyo praise time mwenye watu wamezama kwa maombi, ameenda kwa choo. Ai!
Umeenda kufanya nini kwa choo na watu wanaomba? Kumbe hataki nguvu zake zitoke, maombi zinafukuza. Ikimaliza watu wakiimba anarudi, wakihubiria anakaa. Mwenye bishop anasema tusimame tuombe, unaona mtu anasweta anaenda nje, kumbe anajua anatumia gani. Bwana asifiwe. Viongozi wabaya hawawezi fanya kanisa isonge mbele, hawawezi fanya kanisa iendelee. Tutabaki tu mahali pale, tunazungukia tu mahali pale, tunakaa wana wa Israeli. Tuliwaambiwa ni safari yenye walikuwa wanafaa waende siku 3, walienda 40 good years wakizungukia tu mahali pale. We are doing zero grazing every year from January to January. Bwana asifiwe. Hatusongi, hatuchange, hatubadiliki. Hatuulizi hata Mungu, kwa nini hii area inaenda hivi? Tunafanya venye sisi tumesikia. Hata ni kitu uli-imagine tu, ulikaa tu ukafikiria na kichwa yako. Hakuna Mungu hapo, hata shetani yako hapo. Ukaamini hiyo kitu. Shetani naye ataenda usiku akuletee kama ndoto. Alafu na tukuja kuambia Mungu alinionyesha usiku, na tunajua ulifikiria. Bwana asifiwe kanisa. Tutabadilika ama tutaendelea hivyo? Kanisa, Bwana asifiwe. Viongozi wabaya wa kunyanyasa wale wengine, wa kufinya washirika wa Mungu, wanawafinya, hawataki kuona wakisonga mbele. Lakini hata wakitufinya, Musa atazaliwa, atatutoa Misri, atuongoze safari ya kuenda Canaan. Bwana asifiwe. Afadhali Musa wetu, Mungu amuoneshe Canaan ni pale, lakini hautaingia. Lakini hapa nyuma yake kutakuwa na Caleb na Joshua. Hata tuacha hivyo, Caleb na Joshua watatufikisha Canaan. Bwana asifiwe. Caleb na Joshua watatufikisha. Musa hata kama atakufia kwa njia, atakuwa ameona Canaan na macho ya ukweli, mahali nilikuwa napeleka watu iko. Lakini hata kama hatafika, Mungu atahakikisha ametengeneza Joshua. Joshua amekuwa hapo na Caleb watufikishe wapi? Canaan. Safari iendelee. Bwana asifiwe. Hatuwezi kosa mkate tukose mpaka maziwa, haiwezekani. Kwanza venye asali ni tamu, mtu ukipaka kwa mkate tunyimwe mpaka hiyo, haiwezekani. Bwana asifiwe kanisa. Vitu zinafanya kanisa ziendelee. Viongozi wabaya. Hiyo ingine, favoritism. Point number 4. Favoritism. Ukitaka kanisa unaongoza ibaki kama hii speaker tangu jengwe ikae hivi, wacha kanisa ikuwe na favoritism. Bwana asifiwe. Jacob alipenda mtoto wake mmoja sana kuliko wale wengine, lakini ilimuletea shida mingi kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Ilimuletea shida mingi sana juu ya kupendwa zaidi na baba, wivu ikaingia. Adui wako mkubwa ni yule mshirika mwenzako, si mtu wa yule. Adui wako mkubwa kabisa kwa kanisa, hata kuangi shetani, labda hata ni huyo amekaa karibu na yeye, lakini si huyo. Bwana asifiwe. Tuwekewe Exodus 23 verse number 3. And do not show favoritism to a poor man in his lawsuit. Bwana asifiwe. Usiwahi show favoritism. Hata kama unanipenda aje, tukiwa mbele ya watu usioneshane sasa that I'm the best. Hapana. Kuna hapo vita itatokana. Vita inatoka hapo hapo mahali kuko na favoritism. Vita inatoka. Wakati Petro alishikwa akawekwa gerezani, kama kanisa ingekuwa na favoritism, Peter angetoka. Walishikana pamoja, wakaamua kuomba. Mungu akiwa mbinguni akatuma malaika wake, akaenda, malaika ikaenda gerezani, ikaguza Peter, Peter akaamka. Malaika ikamuongoza akatoka gerezani. Kanisa walishikana.
Hakuna favorism kwa nyumba ya Mungu. Ikiwa kanisa haiwezi songa mbele, haiwezi endelea. Hakuna mabadiliko hata kidogo itawahi kuwa. Juu huyu anaona kama ni huyu anapendwa, wacha tuachie huyo mwenye anapendwa afanye. Bwana asifiwe. Favorism. Makao tuwekee I think 2 Kings 4. 2 Kings 7 verse number 4. Kuna wale wanaume wanne walikuwa na leprosy. Walikaa wakawaza pamoja wote wanne. Wakasema tutatoka tuende. Tukiuliwa tukue tumejaribu kufanya nini? Tukienda tutakufa. Tukikaa hapa tutakufa. Afadhali tutoke tufanye nini? Tuende. Walitoka wakaenda, lakini wakiwa kwa safari wakienda juu walikubaliana bila favorism, bila kuangalia huyu aende mbele, huyu abaki nyuma, huyu afate katikati, ama huyu aende huku, huyu aende huku. Mungu alitia miguu zao uzito. Kanisa ikishikana pamoja, ifanye kazi kwa umoja bila kuangalia huyu ndiye anafanyanga, huyu ndiye anapanguzanga hapa, kama huyu hakuna tuwezi panguza. Mungu anafanyanga mambo makubwa. Bwana asifiwe. Anaonanga there is one spirit operating in that church. It's one spirit operating among all those people. I, God, I will come. I will appear in their midst and I will show them my powers. I will show them my miracles. Lakini tukienda tukiona huyu anaweza, acha huyu afanye, acha huyu akae huko. Tutaenda hivyo mpaka tufike 59. Hakuna kitu inaonekana. Bwana asifiwe kanisa. Kwani msomi alilala?
The Bible says, if we say we will go into the city, the famine is there, and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die.
Teremka chini. Teremka chini.
At dusk, they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there. For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of the chariots and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and the Egyptian king to attack us."
Bwana asifiwe. Watu wawili watatu wakisimama kwa roho na kweli kwa nyumba ya Mungu, shetani hawezi penya kwa hiyo kanisa mpaka kwa madhabahu. Kwa kanisa siku hizi tunawachianga mtu mmoja kazi ya kuombea kanisa, kupambana na mapepo za kanisa tunawachia mtu mwingine mmoja. Sisi hao wengine wote tunakuja kukaa na kusikiza neno. Bwana asifiwe. Hawa ni watu walikuwa mpaka na leprosy, na leprosy ni ugonjwa inakumaliza vidole yote kwa mikono mpaka na miguu, unabaki hivyo. Wakakaa wakiwaza, wakawaza, wakajiambia tukikaa hapa tutakufa, tukienda bado tutauliwa, afadhali tuuliwe kama tumeenda, lakini tusikufie hapa, juu tukikaa hapa tutakufa njaa. Walikubaliana. Sisi hatunaanga kubaliana, kila mtu ako na opinion yake, na hatukujangi kwa conclusion, hatukujangi kama Wakristo, na bado tunataka manager wa bao koke hawezi. Bwana asifiwe kanisa. Manager hawezi, favorism. Kuna pastor huko kwetu, so wanasemaga injili mzuri lazima ulete story ndio watu wasilale. Kuna pastor huko kwetu, pastor mkubwa sana alitembea kutoka Kampala, akakuja church yake, akapata venye amehubiri, akafurahia, akafurahia. Life ya ushago si kama ya Nairobi. Usi expect uende upate watu wa makucha ushago. Usi expect uende ushago upate watu wanavaa sharpshooter. Usiende huko u expect utapata watu wanavaa viatu za loafers, hakuna. Watu kiatu iko ndio tunaenda nao kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na hiyo bado ni ya Christmas. Bwana asifiwe. Ni mpaka mwanaume unaangalia mwanaume mwenzako juu chini. Bwana asifiwe. Hamwangalie juu chini, hamwambie Bishop, labda after ibada ndio utamuona, si sai. Alikuwa pastor wa roho safi, hakubishana na Asha, alienda akakaa. Pastor mwingine akaingia na gari. Huyu akapelekwa akaona bishop.
Akaletewa mpaka kiti ya wapi? Hapa mahali mzee wa Idhaka amekaa. Akakaa hapo. Ibada ikiendelea, Bishop akiwa kwa ofisi anauliza Mungu, yule pastor mwenye uliniambia atakuja, kwani hakuji? Mungu akamwambia pastor alikuja, lakini Asha alimkataza asikuone. Ako kwa kanisa. Pastor na Bishop hakuongea, alinyamaza. Wale Bishop Mungu aliwapea roho safi, roho ya kuvumilia kama bishop wetu. Bwana asifiwe. Alinyamaza, akakaa. Service inaendelea, anajua huyo pastor ako. But juu Mungu alimwambia juu alikatazwa kuitwa, usimuite. Alikatazwa kukuja kwako, usimuite, wacha asikuje. Time ya preaching imefika kama hii. Wale wamekuja na magari na tai, Bwana asifiwe, na suti hujaiona, watu hujaiona suti kama hiyo. Bwana asifiwe. Wamekaa mbele na mabibilia kubwa kubwa na notebook za kubwa kubwa. Sasa mmoja wao already ameingia kwa ofisi, ameongea na bishop, anataka pewe ibada. Huwezi kuja kuitisha ibada asubuhi, haki ya Mungu haiwezekani. Bwana asifiwe. Wiki mzima bishop ameishi kuombea mwenye anahubiri, wewe unakuja kupangua mambo asubuhi? Haiwezekani. Pastor akaambiwa, kuna mtu Mungu alishampanga ni anahubiri. Na ukumbuke hata yeye venye aliingia alipata huyu amekaa kama venye hao wawili wamekaa hivyo. Hata hakuna hai. Pastor akaingia tu, akaangalia Asha, akaonyeshwa kiti yake, akaenda akakaa kwa kiti yake. Huyu amekaa. Time ya kuhubiri si wakasema ni bishop anakuja kuita mhubiri. Alishangaa kuona yule mtu mwenye alimpita na yeye amemwangalia tu ni kama mtu ajijui, ndiye ameitwa kwa madhabahu kuhubiri. Na yule Asha ana macho ya kuona, macho yake ya kiroho ilikufa kitambo, hata spiritual senses zake haziwork. Hawezi sense anything, hawezi feel anything, hawezi ona, hawezi sikia. Ako tu yeye ni Asha. Kwanza wale wanavanga white and black, si waleo wa church yetu hawa wamebarikiwa, hawa tumeweka Asha wa leo peke yake, lakini wakitaka kuendelea na kazi waendelee. Bwana asifiwe. Asha ikawa bibi yake ako kwa koma. Na huyu pastor mwenye alimfanyia madharau ndiye amebeba uwezo wa kuponya bibi yake. Bwana asifiwe. Pastor akakuja kwa madhabahu akahubiri. Asha ako kiburi tu bado iko. Ndio sasa time ya altar call. Watu wakaitwa. Wakatokea watu, wakatokea watu. Alafu pastor akasema kuna mtu hujatokea lakini bibi yako ako wapi? Kwa koma. Bibi yako hana shida. Ni mapepo tu, madhabahu za kwao ziliinuka kinyume na maisha yake. Ndio zimemweka pale, lakini bibi yako si mgonjwa. Amekaa huko 1 week. Pastor Asha akashindwa. Aya, kwani ameona mambo zangu? Wewe unaaporochaje mtu mwenye ulimfanyia madharau mbele? Unakuja kumwambia tena pole. But juu ni pastor mwenye alikuwa anajua Mungu, anajua obvious kwa kazi ya Mungu kuna madharau na heshima. Kuna watu wanakuwa na madharau Pro Max. Bwana asifiwe. Ile madharau inakuanga imegraduate, iko na watu wa kanisa. Kwanza wale wanahudumu. Bwana asifiwe. Haya, wakaitana, wakaitana. Pastor alienda tu akamtoa kwa kiti. Kwa roho yake mzuri pastor akatembea, akatembea, akaenda, akamchukua, akakuja na yeye, akamuuliza bibi yako ako wapi? Ndio sasa hapo akamuelezea, akaombea huyu mapepo zikatoka na hapa bibi yake pale akafanya nini? Akaamuka. Akiwa tu church hata kabla aende nyumbani. Mungu alikuwa amefanya nini? Amewaachilia. Bibi yake alikuwa amekombolewa. Madaktari wakampigia simu. Akatoka kwa kanisa akaenda kosi after bibi yake amefanya nini? Amekombolewa. Bwana asifiwe. Sisi kwa kanisa tutabadilika lini? Tutawahi change? Ama sisi tangu tuokoke tulibaki tuna ile ombi tuliombewa, Bwana Yesu, Bwana Yesu naja mbele zako. Hakuna kitu ingine ishawahi badilika kwa maisha yako. Huko tu. Bwana asifiwe. Si tumeongelelea favorism hapo. Hiyo story yote imekuja hapo kwa favorism. Wale watu wakiwa na leprosy walikaa kimawazo, wakawaza pamoja, Wakaweka spiriti zao zote zikakuwa kwa laini moja bila doubt, wakaanza safari. Lakini Mungu venye akiwa mbinguni akaona hawa watu wamejiamini, akasema nami nitaweka uzito kwa miguu zao. Wanapokanyaga watu watasikia jeshi kubwa ikitembea, lakini ni watu wa ukoma ndio wanatembea, si jeshi. Watatoroka na watapata chakula. Bwana asifiwe. Wao walisikia jeshi kubwa, waliona mpaka Israel wamehaya, lakini hawako haya, ni watu wana, na hata watu wenye hawana silaha, hata hawana kiberiti. Bwana asifiwe. Hawana hata kisu ya kukata nyanya wakiokota kwa barabara, hawana. Lakini walijiamini kipamoja. Spirit yao Mungu akaona iko the same, wote wameagree in one thing. Wakaanza safari, wakaanza kuenda. Mungu akiwa mbinguni akawapulizia uzito kwa miguu, wakaenda. Jeshi ya pale ikisikia, anasikia ya kwamba hii ni jeshi kubwa inakuja kutuattack, afadhali nitoroke, nijifiche mahali, niokoe maisha yangu. Bwana asifiwe. Na si jeshi, watu tu wenye wako na ukoma ndio wametembea. Watu tu wa ukoma ndio wanatembea. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ni pride. Point number 5, I think. Yeah, 5. Pride. Pride. Pride inaharibu kanisa. Kiburi. Huwezi tumika ukiwa na kiburi. Either unyenyekee ama utoke uende. Lakini huwezi tumika ukiwa na kiburi. Nebukadnezar alikaa siku na sijui ni nini inakuanga na wafalme na kuzunguka kwa magorofa juu. Bwana asifiwe. Hata David akiwa tu anazunguka zunguka kwa gorofa yake akaona bibi ya mtu. Bwana asifiwe. Nebukadnezar naye alikaa tu mahali akawaza, akawaza, akafikiria. Hebu niekewe Daniel 4:28. Akajiambia venye ni nguvu zake, kiburi. Alifika hapa, ni nguvu zangu zimefanya hii kazi, hii yote ni kazi yangu. Akiwa na sayo ni kama alikuwa anafanya hivi, hiyo ni kazi yangu, hiyo ni kazi yangu. Hata hakusema nashukuru Mungu kwa hii kazi ambaye amefanya kupitia mkono yangu yeye mwenyewe.
All this happened to King Nebuchadnezzar.
4:28.
12 months later, as the king was walking on the roof,
28, 28, tuanzie 28.
all this happened to King Nebuchadnezzar.
4:28.
12 months later, as the king was walking on the roof of the royal palace of Babylon, he said, Is not this the great Babylon I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my majesty? The words were still on his lips when a voice came from heaven. This is what is decreed for you, King Nebuchadnezzar. Your royal authority has been taken from you. You will be taken away.
Bwana asifiwe. Nebukadnezar, hata mimi naona kama Nebukadnezar ndiye ainuliwe hivyo yote huko Babylon, ni juu akina Daniel walikuwa huko. Hakuinuliwa tu, akina Daniel walikuwa huku. Mungu hakutaka wakose chakula. Bwana asifiwe. Hata upeleke kwa Al-Shabaab saa hii, as long as uko huko, Mungu atakulinda na chakula itapatikana na furuga haitatoka mpaka ile wakati utatoka huko. Bwana asifiwe. Nebukadnezar ndio huyu na kiburi yake, tajiri jeuri. Bwana asifiwe. Akaenda akapanda huko kwa gorofa yake, akaona hii yote ni kazi ya mikono yake. Lakini hata kabla amalize kuongea, labda baada alikuwa na maneno zingine, Mungu akamstrike. Afadhali utemwe na shetani, Mungu atakuokota, lakini usijaribu kutemwa na Mungu. Bwana asifiwe. Afadhali utemwe na shetani, huruma za Mungu zitakuangukia, Mungu atakuokota, atakupanguza hiyo machozi, atakurudisha kwa nyumba yake. Lakini ukitemwa na Mungu mwenyewe, hata shetani anakaanga mbali na anasema huyo siwezi mguza. Juu hata yeye Mungu alimtemanga. Bwana asifiwe. Nebukadneza hapo hapo alianza kukula nyasi. Hata kabila ni kama bado alikuwa na mambo zingine za kujisifu sana mingi. Alikuwa anataka kuonesha Mungu, ona hii gari yangu ya black venye inakaa. Hii kwanza nafaa niende niipake rangi tena. Lakini before amalize, Mungu akamstrike hapo hapo. Alikula nyasi miaka 7. Na Mungu akikutema mwenyewe, Bwana asifiwe. Mpaka zile miaka alisema utakaa huko nje zisipoisha, huwezi rudi. Hakuna kurudi, utakaa huko. Bwana asifiwe. Shetani wakati alitupuanga huko mbinguni, walipigana vita kwanza huko juu na Michael, ndiye akatupwa huku chini. Na venye walitupwa huku chini, saa hii ananyanyasa watu wa Mungu huku, anawanyanyasa huku, anawafuruga akili. Unakaa tu hivi unaona mtu wa Mungu anasema hapana, siuende ujinyonge. Siende ujinyonge. Unashindwa hii roho ya kujinyonga imetoka wapi? Na kwanza hiyo shetani inakuongeleshanga ikiwa mpaka na kiburi. Inakuja kukuambia you sin against God, but it still has pride. Bwana asifiwe kanisa. Enda tu ujinyonge. Wacha nikuambie, watu wa kiburi wanafanyanga watu wa Mungu wanalia. Na hiyo machozi ikifikia Mungu siku moja utalipia. Kwa Mungu hakunanga dustbin. Hata tu hii machozi watu wanateremsha kwa sababu yako, siku moja utalipia. You are not too special before God. Are you above Jesus? You are not above Jesus. You are not above the Holy Spirit. You are just you. Mtu mwenye anytime anaweza finya main switch akurudishe nyumbani, unamfanyia kiburi ya nini? Na hata kuambia, unajipata tu switch ilizimwa. Ukitaka kuamuka uko nchi nyingine peke yako, hatuko huko. Bwana asifiwe. Kiburi. Proverbs 16 verse 24.
Pleasant words are honeycomb, sweet to the soul and healing to the bones.
Bwana asifiwe. Proud people have no kind words in their lips. Bwana asifiwe. Proud people, arrogant people, they have no kind words in their lips. Hawawezi consult Mungu. But zile words zinakuanga kind, Bwana asifiwe, zina heal soul ya mtu. It's very difficult to heal a wounded soul. Bwana asifiwe. Kidonda ya kawaida hivi utaenda hosi wa kutibu. Lakini mtu proud kwa kanisa, once that person strikes your soul, it will take you time to heal. Bwana asifiwe. That's why unaona mtu amekaa kwa kanisa, amebeba mtu fulani kwa roho yake, mpaka kila akiona machozi tu inateremka, anasema mimi hai, mimi fulani siwezi msamehea. Kwa nini? It was the soul that was wounded, not the flesh. Bwana asifiwe. Tuna wound souls za watu sana with our arrogance kwa kanisa. We are so rude to the point unaweza simama kwa madhabahu ujibu mtu venye unataka and you don't care whether they are hurt or not. Mpaka unamwambia utadu, utadu, utafanya. Bwana asifiwe. Kwa nyumba ya Mungu, maroho machafu ambayo Mungu anasema tuombe, tuombe against, tumeziweka kwa kanisa, ndio tumezirudisha kwa nyumba za Mungu. Wale wanabii wa ukweli wakisimama wakipambana na hizo maroho, wewe unaenda unaziingiza ndani, unasema hapana, nitapitia kwa fulani. Huyu ni assistant wangu, unapitia kwa fulani, narudi. Bwana asifiwe. Kiburi. Kiburi haiwezi fanya kanisa isonge. And that's why hatusongi, hatu change. From January to December we are the same. Tangu anze kunena na ndimi uko tu zile za rababababa. Rabababa. Kwani yako iongezeki? Mungu anaongezeanga watu ndimi, yako iongezeki? Ilibaki tu pale kiburi, ulikataa kufundishwa. Bwana asifiwe kanisa. Tutatii.
Tutatii? Makao niekee Ephesians 6 verse number 12. Anikumaliza namaliza. Mimi sasa sichukui muda wako mrefu.
Ephesians 6 verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm.
Bwana asifiwe. Vita zenye tunapiga sisi kama Waislamu, Bwana asifiwe. Kuna Muislamu nilisikia akisema tofauti yetu wa Kristo na wao ni moja. Yesu wetu anatupiganianga, lakini wao lazima wewe ndio piganie Muhammad. Bwana asifiwe. Sisi si Waislamu. Sisi kazi yetu ni kuomba, lakini zile vitu wenye tuna wrestle against ndio zimechukua kiti zikakaa starehe kwa kanisa. The things we are supposed to wrestle against zimechukua uongozi kwa kanisa. Ndio ziko. The rulers of darknesses are the ones controlling our today's churches. Bwana asifiwe. Tumekataa kutii venye Mungu anatuambia. Na Mungu naye akiona umekuja, umekubaliana leo, mumeongea, kesho anaona juu. It's not the work of the Holy Spirit to chase after you to teach you. Ni mticha anatembeanga kwa boma za watu kutafuta watoto wafunze. Si ni watoto wanaendanga shule? It's either you follow the Holy Spirit, wakufunze, wakuweke kwa laini, ama wakuache uende na njia zako. Lakini sisi hatutakangi kufunzwa. That's why unakuja church. Wakihubiri ulilala kitambo. Hata ukiulizwa wewe ulisikia wapi? Hakuna kitu ulisikia. Mahali tu walisema piga makofi ndio ulishtuka. Bwana asifiwe. The rulers of darkness, the prince of darkness is taking control over the church today. We have allowed the powers of darkness to take over the church because the prophets have wamerudi nyuma kidogo. Ni kama wanatoka kwa laini ya Mungu. Watu wanataka fame, watu wanataka power. They can go to any extent to get that power. Bwana asifiwe. Unataka tu kanisa yako ikue public, ijulikane. You can go even to the extent of killing just to gain that power. Cain alitaka kuonekana na Mungu, alihakikisha aliua brother yake ndio Mungu amuone. Lakini Mungu hakumuona venye ali expect aonekane. Mungu alimuona na njia zingine. Njia yenye hata hakuwa na expect Mungu atamuona hivyo. Sometimes our expectations before God is not what God expects from us. Bwana asifiwe. Wewe labda expectation yako, mimi tu nikipata kama leo ibada ni ya youth. Kuna tu mwenye anasema mimi tu nikipata ndoa mimi nimemaliza. Na Mungu si hiyo ndio mipango yake juu yako, atuoleke tu na ukae hapo, hapana. Uendelee na huduma, ufanye kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu ombi lake labda ni baisikeli tu. Hiyo tu inamsumbua, hawezi pata amani. We kama mwana wa Mungu ukikaa hivyo unakaa unaona kama hii safari ya mbinguni ni rahisi, utafika? Tutafika hivyo? Ama unafikiria ukishaokoka tu hivi sasa saa hii ukikufa ni mbinguni unaenda? Uendi. Wacha nikuambie kuna kazi kwa hii dunia kabla uende huko. Utaulizwa venye uliokoka, ulienda disciple After ulikuwa disciple ulifanya nini? Nilikaa tu kwa kanisa. Wewe sikujui, fuata safari. Shetani anasema you are my client, come, I'm waiting for you. You are my customer, I've been waiting for you for a long period of time. You are now here. So umefukuzwa mbinguni. Alafu wakishafukuzwa wanarudi dunia kusumbua watu kwa ndoto. Ni wao wanaletea watu ndoto mbaya mbaya. Enda jinyonge, enda sijui ufanye nini, enda uibe, mfukuse. Mtu kwanza ukiwa hai hufai kuota mtu amekufa. Bwana asifiwe. Unamuota nini akikwambia ati enda ujinyonge? Ni wewe ulimuua. Bwana asifiwe kanisa.
Tunakaanga tu hivyo hivyo tu venye sisi tunataka, si venye Mungu anataka. Ukishaokoka lazima uingie kwa ile klasi ya disciple, ufunzwe venye watu wa wokovu wanafanya. Ukishaokoka vitu zenye ufai kufanya, mahali ufai kuenda, vile unafaa ukae na Mungu. Ukitoka huko kuja huku, join ushers, join praise, enda kuwa mwalimu wa kwaya, enda kuwa mwalimu wa Sunday school, anza kuwin souls. Huwezi enda mtu mwingine si aliomba ndio ukaokoka. Mbona unataka shortcut? Wewe usiombe mwingine asiokoke. Alafu unasema mimi najua njia zangu na Mungu ziko sawa, hata saa hii nikikufa ni mbinguni. Utashangaa, utafika huko pate kufuli kubwa kwa mlango na malaika sema na huko ndani hatukujui, jina yako hayuko hapa. Bwana asifiwe. Kama kanisa turudi mahali tulianzia. Turudi kwa ile mto Mungu alituita ya kwanza, ile sauti ilituita ya kwanza, ikatuaminia huduma, ikatuaminia kazi. Turudi kwa hizo enzi. Hizi zingine zote ni fake. Tuna fake tu. Bora cha maana tuonekane. We fake a lot of things to want to be seen, to want to be public, to want to be famous. You can do anything for that, as long as they get to recognize you. Mimi hata sitaki nikurecognize, at least nikose kukujua, lakini Mungu akiwa mbinguni anajua jina yako. Mungu akiwa mbinguni anajua matendo yako. Malaika akisimama kwa pale sahi, malaika ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya ibada ya leo, akisimama anasema ya ukweli, huyu ni wangu, huyu simjui. Sisi tunataka kujulikana na watu, Minister so and so, na kizungu aziishi. Bwana asifiwe. Pastor so and so. Ndimi zenye Mungu alikupea mara ya kwanza, hata malaika yenye alikuwa nyuma ya hiyo ndimi alienda kitambo akakuachia ndimi. Kaa nazo. Malaika alienda, wewe uko tu na ndimi. That's why wewe hata ukinena na ndimi uko tu zile za riba, na unaangalia watu riba ya ndereva rikanterina irizaya rawi. Mpaka tunashindwa, kwani haka ina emotions ndani? Hii ni ndimi gani mtu ananena na amekondoa tu macho kaf kaf. Bwana asifiwe. Uko kafu. Hata leo watu waimbe kanisa mzima, watu roho imeshuka, watu wanaimba mpaka wanalia, nguvu za Mungu zimeshukia watu. Hii inaponya mioyo, wewe uko tu kafu. Unakaa hii speaker, hata hii inaguruma kidogo juu uko na inaimba. Unakaa mawe, utingiki, hata kusweat huwezi sweat. Bwana asifiwe kanisa. Tuko tu. Alafu tunakupata challenge zingine umekaa huko TikTok ama Facebook. Zenye hata hatujui kama ni gospel ama ni nini. Lakini tu juu umesikia jina ya Yesu imetajwa mahali, wewe unaona tu ni gospel. Si kila gospel ni gospel. In every song there is a spirit behind it. Na sasa hatujui spirit behind hii song ni ya Mungu ama shetani alimwambia huyo mwenye aliimba sema tu hiyo jina, juu yeye hapendangi kusema jina ya Yesu. Sasa anaambia agent wake, we sema tu hiyo jina. Sasa shetani agent anamuuliza niseme jina gani? Hiyo jina yenye wanatukemeanga nayo huko kwa kanisa. Sema tu hiyo jina kwa hiyo wimbo. Ndio tunakuja nayo tunaabudu nayo hapa kwa kanisa ya Mungu. Alafu umeisikia Friday, Friday mzima umeimba, Saturday mzima umeimba, Sunday unakuja tuambia hii wimbo Mungu ameibariki nayo moyo wangu hii wiki mzima imeimba. Haikuwa wiki mzima, uliisikia Friday kwanza usiku. Bwana asifiwe. Uliisikia Friday usiku. Mungu alinipea wimbo, aliweka kwa roho yangu hii wiki mzima, hii songo imenibariki. Haikukubariki wiki mzima. Tunajua Bible umeokoka, wewe ni mshirika wa Mungu, wewe ni umuhuduma. Lakini ukitoka church Sunday, unaifungua tena Sunday. Mpaka ukikuja kufungua kwanza unapanguza vumbi. Unaipanguzia hapo karibu na mwenzako.
Halafu tunataka kuongozwa na Mungu. Mungu aendangi na umati. Bwana asifiwe. Makao nikimaliza niekee hapo Exodus 23, I think 23 tu hapo bado, verse number 2. Nikimaliza hiyo Exodus verse number 2. Do not follow the crowd in doing wrong. Bwana asifiwe. Wakristo wa siku hizi sisi hatufuati Mungu. We follow the crowd. Hata ujijui uliitwa kwa huduma kufanya nini? Ujijui? Wewe uko tu. Just following the crowd. Wakienda crusade unaenda na ujui crusade wanaenda kufanya nini kwa crusade. Wakienda fellowship uko hapo, wewe hata ujijui. Wale watu wa Catholic wakipita na msalaba umepotelea kwa umati, uko huko unaenda wewe unafuata msalaba. Waislamu wakipita huko, uko kila mahali. Hakuna mahali huko. Na maandiko inaambia do not follow the crowd in doing the wrong things. Tunafata tu, we follow the crowd. Most of us are lost in Christianity because we follow the crowd. We don't follow the voice of God. Hata Mungu akinena, hata Mungu akijaribu kutuonya, hatusikiangi hiyo. Sisi tuna follow the crowd. Crowd imeenda wapi? Ni huku. Tuende. Mumeenda kwingine hata kumechinjwa sijui mbuzi. Hata ujui walikuwa wanafanya nini. Umeenda huko umekaa, sherehe iko huko. Wamekuita hii side. Unanga msimamo. Una msimamo. Kila mahali huko. Na wewe ni Mkristo. Kazi yako tu ni kufollow crowd. Na tunaambiwanga njia ya kuingia mbinguni, it's a very narrow one. Na naona kama crowd si ya kuingia huko, cause kama njia ni narrow, tunaweza toshea kwa ile mlango sisi wote pamoja. Si lazima wengine wapite mbele. Bwana asifiwe kanisa. Most of us are following the crowd. We are doing things because others are doing. We are not even in the will of God. We are not in the ways of God. We are doing it to please others. Mimi nilisema sitaki kufurahisha mtu. Kufurahisha mtu nilikataa. Napenda roho yangu. Mimi napenda roho yangu. Mali naona roho yangu inaenda kukwazwa, najiepusha mapema sana. Napenda roho yangu. Bwana asifiwe. Wewe utafuata crowd, kazi yako tu ni kufuata crowd. Wameenda hivi, tuende. Wameenda hivi, tuende. Wanaenda huku, tuende. Huko tu ujijui. Ni mpaka lini tutakaa hivyo? Bwana asifiwe. Mpaka lini tutakaa hivyo? Tukishinda tu tumefollow the crowd, we are just lost in the crowd. Si afadhali utoke tu uende kivyako, Yesu akae uone. Zilikuwa 100 na kamoja kameenda wapi? Akikuja akupate huku kivyako, si akupate umepotelea kwa umati, ajui na watu wote wamevaa green, watu wote wamevaa yellow. Sasa ajui wewe ni gani, wewe ni mgani, yako ni fupi ama ni mrefu, huko kila mahali. Kwa baa huko naenda usiku, mchana unakuja kwa kanisa. Huko Koinange huko naenda usiku, mchana unakuja kwa kanisa. Bwana asifiwe. Tunashangaa tena tunaenda Heaven's Gate, tunakupata huko. Aya, uko huku? Nimekuja huku kutafuta Mungu. Nimekuja huku kupatana na Mungu wangu. Tena tunashangaa kesho tunaambiwa nasi fulani alikuwa Koinange. Aya, mpaka huko unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Situkubali tu kukaa kwa njia za Mungu.
Amen.
Mungu atutumie. Mungu afanye kazi yake na sisi kulingana venye yeye mwenyewe anataka.
Amen.
Tukubali Mungu atuongoze.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukubali kukaa kwa njia za Mungu, Mungu atutumie ili zile vitu Mungu alituahidi tuzipate.
Yes.
Unajua sisi tunapenda kuambiwa utabarikiwa, utapokea. My friend, kama uko sawa na Mungu huwezi pokea.
Amen.
Utaendelea hata kusema amen.
Amen.
Hivyo. Bwana asifiwe. Utabeba watu kwa roho yako mpaka lini? Hatujui wale kukwaza. Mimi nachukia fulani na roho yangu yote. Unafikiria yeye anakupenda?
Bwana asifiwe. Na wacha niwaambie nyinyi wengine chuki mnakuwa nayo kwa watu, imagine mnakuanga peke yenu. Au watu hata mnawachukiange hawakuangi hapo na nyinyi. Bwana asifiwe. Uko hapo peke yako na hiyo chuki. Unakufa bure na stress ya mtu mwenye hata akufikiri. Huko tu. Bwana asifiwe. Tuko tu.
Amen.
Umenibeba kwa roho yangu na mimi kwa roho yako. Mimi nikienda kwa nyumba nakula, naoga, naomba, nalala mpaka nangorota. We umelia usiku mzima kwa kitu hata labda sijui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Wakristo wetu tunajifungia baraka zetu. Ni sisi wenyewe tunajifungia. Mtu alikukwaza, ukamweka kwa roho, ukakataa kabisa, ukashindwa mpaka unasema mimi siwezi samehea fulani. Mimi wacha niwaambie ukweli, mimi singesamehea babangu mzazi. Babangu kuna wakati nilikuwa siwezi msamehea, lakini niliona hata nisiposamehea babangu ni mimi nateseka. Mpaka kuna mtu aliniambia anza kuachilia polepole. Anza kuachilia polepole. Ukubali Mungu aingilie. Ile pain yenye una feel, hiyo pain yenye unasikia kwa roho yako, unaona hezi achilia huyo mtu, inaanzanga from your soul. Once you accept Christ and you allow him intervene from your soul, hata kwa life, real life, huwezi feel your stress. Inaanzanga tu kukutoka pole pole. Kuna wakati nilichukiwa na babangu, mpaka nilikuwa naonanga babangu, naona huyu ndiye alinizaa ama nilijipata tu kwa hii familia kimakosa. Lakini ni yeye. Lakini ukiokoka ukae vizuri na Mungu, kuna vitu utajifunza tu kujiachilia pole pole. Utakuwa unaona huyo mtu, kuna watu nafaa wasamehe, lakini usiwakaribishe sana karibu na wewe. Umewawachilia kwa roho yako, lakini unawaonea pale view sasa, na ukiwapata unawasalimia, lakini roho yako iko na amani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tujifunze kukaa kwa njia za Mungu.
Amen.
Tukubali kutumika. Tukubali kufanya venye Mungu anataka, si venye sisi tunataka.
Amen.
Tumepotelea sana kwa kazi ya Mungu. Mimi nafikanga hii kanisa mara mingi nafika mapema. Napatanga bishop peke yake hapa kwa madhabahu akiomba. Alafu wewe mwenye unakuja kutuhubiria unakuja saa 3. Bwana asifiwe. Watu wabadilike. Watu wabadilike kwa kazi ya Mungu. Monday job unafika 7. Sunday ndio unaona ulale kidogo. Si afadhali ibada ishe mapema uende home ulale. Watu wa Mungu tutabadilika. Tutakubali Mungu atutumie. Tutawachilia wale wenye tumewabeba kwa mioyo. Wachilia yule mtu mwenye umebeba kwa roho yako, ili Mungu naye awachilie kenye alikuwa ameitanisha na jina yako. The more unashika watu umewabeba kwa roho, the more unajifungia milango zako wenyewe. Saa zingine tunatafutanga wachawi, watu wenye wameturoga, watu wenye wanafanya hatufanikiwi, na ni sisi wenyewe, si watu. Hata hakuna mchawi. Ni sisi wenyewe tumejiroga. Tumebeba watu kwa mioyo zetu. Tumeweka. Mpaka unasema huyu mpaka niende kaburi sitamsamehe. Utaenda tu. Na sisi hatuna shida. Maisha ni yako, kaa venye unataka, ukikufa mazishi ni yetu. Bwana asifiwe. Ukishakufa huwezi jizika, lazima tukuje. Alafu ufike mbinguni uambie Mungu, usijui utamwambia kwa nini ulikataa kuachilia.
Check, check. Yes. Check.
Uambie Mungu kwa nini ulishindwa kusamehea. Juu hata neema Mungu aliachilia. Mungu alisema tu ukiniamini neema yangu itakutosha. Neema ya Mungu inatoshanga. Ni neema tu unahitaji uachilie huyo mtu. Neema tu. Bwana asifiwe. Mimi kufika hapo Nimemaliza. Na Mungu awabariki.